Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin wa sallim tasliman, amma ba'd. Ile ndani wasiwasi inakera. As'alu Allah tabaraka wa ta'ala yarzuqana al-ilma an-nafi'a wal 'amala as-salih wa an yaj'ala hadha ijtima'an ijtima'an marhuman wala yaj'al fina wala min bainina shaqiyan wala mahruma. Leo tukiwa katika mlango mpya, as-salatu fi an-ni'ali wal amru biha. As-salatu fi an-ni'al, kuswali katika nini? Ni'al, katika ndala. Wal amru biha, na amri biha, kwa hizo ndala. As-salatu fi an-ni'al wal amru biha, kuswali katika ndala na kuamrishwa kuswali katika ndala. Kuna siku kama mtakumbuka, wala si miezi mingi kabla ya Ramadhani, ilifanyika mjadala pale Donge Mwisho pale kati ya Wasabato na Profesa Mazinge, lakini ilikuwa ile maudhui ya pale, miongoni mwa maudhui ni kuswali na viatu. Sasa leo tutasoma huu mlango, afu kila mtu atachambua mwenyewe yaliyozungumzwa siku ile na yaliyomo katika hizi hadithi ambazo zipo katika vitabu vikubwa vya hadithi. Qala al-muallif rahimahullah naqlan wa kana yaqifu hafiyan ahyanan wa munta'ilan ahyanan. Na alikuwa wakana, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqifu, anasimama katika swala, hafiyan, akiwa hana viatu, ahyanan, muda mwingine, hafiyan, akiwa hana viatu, wa muntailan, na mwenye kuvaa ndala, ahyanan, muda mwingine, baadhi ya nyakati anavaa viatu, muda mwingine havai viatu katika swala. Kwa hiyo yote haya ni mambo yanafaa, kuswali na viatu na kuto kuswali na nini? Na viatu. Wa abaha dhalika, tena si hivyo tu, wa abaha dhalika, na akahalalisha hilo. Wa abaha, na akahalalisha dhalika, jambo hilo, liummatihi, kwa umma wake, ya kuwa na wao wanaweza wakaswali na viatu. Faqala, Mtume akasema yeye mwenyewe kuonyesha ni jambo lipo, idha salla ahadukum, pindi anaposwali mmoja wenu. Idha salla ahadukum, pindi anaposwali mmoja wenu, falyalbas na alaihi, na avae ndala zake. Hii ni amri. Hii nini? Ni amri. Na kama tunavyojua amri zinatofautiana. Amri kuna muda inavyokuja inakuwa ni lazima, Na kuna muda inakuwa ni amri ya ibaha, ni amri ya kuonyesha kuwa jambo hilo lafaa. Kwa hiyo amri ya hapa faliyalbas, na avae, na alaihi, ndala zake. Hii ni amri ya kuonyesha kuwa ni inafaa, yaani sio kwamba umeamrishwa lazima, ni amri ya kwamba jambo hili linafaa. Na dalili ya kwamba si jambo la lazima kuvaa viatu ni kuwa yeye mwenyewe Mtume alikuwa muda mwingine anavaa viatu na muda mwingine havai nini. Kwa hiyo ingekuwa kuvaa viatu ni lazima, basi yeye mwenyewe angekuwa muda wote anavaa nini? Viatu katika swala. Kwa hiyo amri ya hapa inaonyesha ni amri ya kuwa jambo hilo ni halali. Kisha akasema au liyakhla'ahuma, au avue viatu vyake, au liyakhla'ahuma, au avue nini hivyo viatu vyake viwili, baina rijlaihi, kati ya miguu yake. Avae, akiona vipi avue, baina rijlaihi, kati ya miguu yake. Wala yu'dhi bihima, na wala asimuudhi. Wala yu'dhi, wala asimuudhi, bihima, kwa viatu vyake hivyo viwili, ghairahu, mtu mwingine. Yaani usiingie msikitini na malapa yako, sasa watakuwa kera watu. Swali na malapa kwenye safu hiyo hiyo kuna wenzako. Kuna utaratibu maalum wa kuswali na viatu kama tutakavyoona. Wala yu'dhi bihima ghairahu, na wala asimuudhi kwa viatu vyake mwenzake. Wa akada, na akatilia mkazo, alaihim, kwa wao. Wa akada alaihim, na akatilia mkazo juu yao. Nani alitilia mkazo? Mtume huyu sallallahu alaihi wasallam akatilia mkazo alaihim, kwa Waislamu, as-salata fihima, kuswali na nini? Na hizo ndara mbili, kuswali na viatu, fihima, na hivyo viatu viwili, ahyanan, baadhi ya nyakati. Neno ahyanan ni baadhi ya nini? Ya nyakati. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, khalifu lyahuda, wa khalifuni mayahudi, wa khalifuni mayahudi, fa innahum, hakika wao, la yusalluna fi ni'alihim, hawaswali katika ndara zao, wala khifafihim, wala katika hofu zao. Khalifu lyahuda wa khalifuni mayahudi, fa innahum, hakika wao, la yusalluna fi ni'alihim, hawaswali katika nini? Ndara zao, wala khifafihim, wala katika nini? Hofu zao. Pamoja ndio hata ile hadithi ya kufuga ndevu, tufuge ili tukhalifiane na majusi, mayahudi na manaswara, tukhalifiane nao. Kwa hivyo hivyo hata katika kuswali pia Mtume, licha ya kuwa yani basi malengo ya hayo, kwa maana tusio tunashabihiana nao katika kila kitu. Wakiwa wanafanya hivi, inawezekana wanaposwali wanavaa viatu au hawavai viatu, basi sisi baadhi ya nyakati tunavaa nini? Hii tuwakhalifu. Hata mtu anayeona ajue hawa ni Waislamu, hawa ni Mayahudi. Wakana, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, rubama, huenda, nazaahuma, akazivua hizo hofu mbili. Wakana sallallahu alaihi wasallam rubama, na alikuwa huenda Mtume baadhi ya nyakati, nazaahuma, anazivua zile hofu, min qadamaihi, katika miguu yake, wa huwa fi swala, akiwa katika swala, yani yupo ndani ya swala alafu anavua vile viatu. Baadhi ya nyakati ilikuwa inajitokeza hali hiyo. Wa huwa fi swala, na yeye akiwa ndani Ya swala. Yani ameanza kuswali na viatu, imefika katikati ya swala anavua viatu. Thumma istamarra fi salatihi, kisha anaendelea na swala yake, kama qala Abu Sa'id al-Khudri, kama alivyosema sahaba Abu Sa'id al-Khudri anasema, salla bina Rasulullah, alituswalisha sisi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Salla bina Rasulullah, alituswalisha sisi Mtume sallallahu alayhi wasallam, dhata yaumin, siku moja. Siku moja Mtume alituswalisha. Falamma kana, alipokuwa, falamma kana, pale alipokuwa, fi baadhi salatihi, katika baadhi ya nini, ya swala yake. Ameshaanza kuswali sasa, alipokuwa katika maeneo ya swala, katika baadhi ya maeneo ya swala yake, manake katikati ya swala yake, khala'ana alaihi, akavua viatu vyake. Khala'ana alaihi, akavua viatu vyake. Fawada'ahuma, akaviweka, an yasarihi, kushotoni kwake. Fawada'ahuma, akaviweka, an yasarihi, kushotoni kwake. Falamma ra'a nnasu, pale walipoona watu, falamma ra'a nnasu, pindi walipoona watu, dhalika, jambo hilo, mbona Mtume tuko naye ndani ya swala halafu amevua viatu vyake, na maamuma huko nyuma wote walikuwa wamevaa viatu, wote walikuwa wamevaa viatu. Falamma raa nnasu dhalika, watu walipoliona hilo, khala'u ni'alahum, na wao wakavua ndala zao kaziweka kando. Falamma qada salatahu, alipomaliza swala yake, falamma qada salatahu, pindi alipomaliza swala yake, qala, Mtume akasema, ma balukum, mna nini nyinyi? Ma balukum, mna jambo gani nyinyi? Alqaitum ni'alakum, mbona mmevua ndala zenu? Ma balukum, mna jambo gani nyinyi? Alqaitum, ambalo limepelekea mkavua ni'alakum, ndala zenu. Qalu, wakasema, raainaka, sisi tulikuona, alqaita, umevua, na alaika, ndala zako, fa alqaina, na sisi tukavua, ni'alana, ndala zetu. Qalu, masahaba wakasema, raainaka, sisi tulikuona, alqaita, umevua, na alaika, ndala zako mbili, fa alqaina, na sisi tukavua, ni'alana, ndala zetu. Kwa hiyo hizi hadithi zote zinaonyesha kuwa jambo la kuswali na viatu ni jambo lipo kwenye Uislamu, na kuswali bila viatu pia ni jambo lipo kwenye Uislamu. Ni hivyo tu, wale makafiri hawajui kujenga hoja kupitia hadithi na Qur'ani, lakini kwa ni majitu ambayo labda amesoma kweli kweli, ilikuwa ni tatizo kubwa sana. Lakini usiunaeleza tu bwana, sisi tuna swali na viatu sawa, tatizo liko wapi? Yaani sisi kwa maana kama Wakristo wanaswali na viatu kwenye maombi yao, na sisi tunaswali na viatu, ni tatizo? Shauri yao. Sisi baadhi ya nyakati tunaswali na viatu, baadhi ya nyakati hatuswali na nini? Na viatu. Kwa hiyo ni jambo lipo, ni jambo lipo kwa hadithi nyingi, tena hadithi yenyewe si moja wala si tatu. Faqala, Mtume akasema baada ya kuwauliza maswahaba, mbona mmevua ndala zenu? Maswahaba akasema, sisi tulivua baada ya kuona wewe mwenyewe umevua, na wewe ndio kudwa, wewe ndio kiigizo. Mtume akawaambia, inna Jibril, hakika Jibril atani, alinijia, fa akhbarani, akanijulisha, anna fiha, hakika katika hizo ndala, qadharan, kuna uchafu. Inna Jibril, Hakika Jibril atani, alinijia, fa akhbarani, akanipa habari, anna fiha qadharan, hakika katika hivyo viatu vyako kuna uchafu, au qala adhan, kuna udhia, kuna uchafu. Kwa hiyo vua viatu vyako. Wa fi riwaya khubuthan, kuna uchafu. Adha na qadharan na khubuthan maanake ni moja. Kwa hiyo Mtume asema fa alqaituhuma, nikavivua vile viatu. Kisha Mtume akasema fa idha jaa ahadukum ila almasjidi, pindi anapokuja mmoja wenu msikitini, falyanzur fi na'alayhi, atazame katika ndala zake. Fa idha jaa ahadukum, atapokuja mmoja wenu ila almasjidi, msikitini, falyanzur, atazame fi na'alayhi, ndala zake. Fa in raa fiha qadaran, akiona, fa in raa, kama ataona, fiha, ndani yake, qadharan, uchafu, au qala, au Mtume alisema adha, akiona maudhi. Wa fi riwayati al-ukhra, katika riwaya nyingine imekuja hivi, akiona khabathan, uchafu, falyamsahahuma, na azifute nini hizo ndala mbili azifute, kutoa nini? Kutoa ule uchafu. Wali usalli fihi, makisha aswali na nini? Na ndala zake. Wa kana idha nazaahuma, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam idha nazaahuma, pindi anapozivua hizo ndala zake mbili, wadaahuma an yasarihi, anaziweka kushotoni kwake. Wakana, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam idha nazaahuma, anapozivua zile ndala, kama alikuwa ndani ya swala kisha akazivua, nini anafanya? Wadaahuma an yasarihi, anaziweka wapi? Kushoto. Wakana yaqul, na alikuwa anasema, idha salla ahadukum, pindi anaposwali mmoja wenu, fala yad'an alayhi, asiweke ndala zake, fala yad'an alayhi, asiweke ndala zake, illa ay fala yad'an alayhi an yamini, asiweke ndala zake upande wa nini? Upande wa kulia. Idha salla ahadukum, pindi anaposwali mmoja wenu, fala yadha'u na alayhi, asiweke ndala zake, an yaminihi, kuliani kwake. Kama na hii hukumu ni katika kila nini, katika viatu. Nimekuja msikitini, labda siwezi kuweka viatu vyangu wapi? Nje, nikatia kwenye mfuko nikaingia mpaka navyo msikitini. Nisiweke kulia, niweke wapi? Kama nina swali peke yangu. Hiyo ni hatua ya kwanza. Kama unaswali peke yako naweka kushoto. Kushoto, usiweke kulia. Kwa sababu huwa unaposwali, kama unaswali peke yako, akaja mtu anataka kuunga jamaa, anaunga kushoto au anaunga kulia? Anaunga kulia. Kwa hiyo chukua vitu vyako weka mapema wapi? Upande wa kushoto. Wala an yasarihi, wala asiweke kushotoni kwake. Sasa hapa inakuja hukumu ya pili, kama mtu sasa yupo katika nini? Safu, yani maana yake haswali peke yake. Kama mtu haswali peke yake, anasema wala an yasarihi, wala asiweke ndala zake kushotoni kwake, fatakunu an yamini ghairihi, isije ikawa zile ndala zipo kuliani mwa nani? Mwa mwenzake. Illa isipokuwa alla yakuna an yasarihi ahadun, ikiwa kule kushotoni hakuna nani? Hakuna mwenzake. Illa isipokuwa, manake ataziweka zile ndala zake upande gani? Wa kushoto. Wakati gani?
Alla yakuna an yasarihi ahadun, pale ambapo hakujawa kushotoni kwake na nani? Na mtu yoyote. Sasa toban, kuna mtu nafanyaje? Huku kuna mtu na huku kuna mtu. Anasema waliyadhahuma baina rijlaihi, aziweke ndala zake katikati ya nini? Ya miguu yake. Waliyadhahuma baina rijlaihi, aziweke ndala zake baina ya miguu yake. Kwa hiyo huu ni mlango wa as-salatu fi ni'ali wal amru biha. Hii hadithi zatuonyesha Mtume alikuwa anaswali katika ndala, lakini pia Mtume mwenyewe kaamrisha tuswali katika nini? Ndala. Kwa hiyo wale waliofanya debate pale juu wale wasabato walikuwa wanapiga Kiswahili tu. Nakumbuka katika moja ya hoja alikuja pasta pale akasema, Anas bin Malik anasema mimi nilimwona Mtume anaswali na nini? Na viatu. Yule jamaa akaja akajibu akasema, ah, kumbe ni Anas, si tunajua labda ni Mtume mwenyewe. Si tunajua ni nani, kumbe ni Anas. Bwana wewe watuambia Anas, lete. Mwisho akatoa mpaka challenge, asema twataka maneno ya nani? Ya Mtume akisema swalini na nini? Na viatu. Matamko yapo, ndio haya ambayo tunasoma sisi hapo. Akaja mwingine akasema kuna hadithi Mtume anasema mmoja wenu anaposwali kisha akamuona nini nge yule, basi amkanyage kwa nini? Kwa kiatu chake. Jamaa akasema sasa wewe hapo unashindwa kuelewa manake ampige kwa nini? Kwa kiatu chake. Jamaa akasema sasa wewe unashindwa kuelewa maana yake hicho kiatu umekiweka wapi? Kando, unachukua unampiga. Ingekuwa ni kumuue kwa mguu, maana yake kiatu utakuwa umefanya nini? Umekivaa. Kwa hiyo anatumia zile hoja, ni anajua kucheza na akili tu, kusoma yale matamko yalivyo. Walishindwa wale, lakini uhalisia ni kuwa ni jambo lipo na inafaa watu kuswali na nini? Na viatu.
Kama mikono wanakula kwa ujanja
Hey. Watu kuna haja watu wasome kweli. Ukisoma shekhe hutopotea.
kabisa.
Yaani ukiamua kupotea utaamua upotee kwa maslahi yako binafsi. Lakini kama hutosoma wewe utakuwa ni imaa, ile bendera tu. Kienda huku sawa, kienda huku sawa.
Sawa sawa.
As-salatu ala al-mimbar, kuswali juu ya mimbar. Mimbar hii nafaa kuswali juu yake. Qala al-muallif rahimahullah naqlan wa salla sallallahu alayhi wa sallama marratan ala al-minbari wa fi riwayatin annahu dhu thalathi darajati faqama alayhi fakabbara wa kabbara an-nasu wara'ahu wa huwa ala al-minbar thumma raka'a wa huwa alayhi thumma rafa'a fanazala al-qahqara hatta sajada fi asli al-minbar thumma 'ada fasanaa fiha kama sanaa fi ar-rak'ati al-ula hatta faragha min akhiri salatihi thumma aqbala 'ala an-nasi faqala ya ayuha an-nasu inni sana'tu hadha lita'atamu bi wa lita'allamu salati. Anasema mtunzi kinukuu hadithi ambayo imepokelewa, wasalla sallallahu alayhi wasallam, na aliswali Mtume sallallahu alayhi wasallam marratan, mara fulani, ala al-mimbar, aliswali juu ya nini? Ya mimbar. Na fi riwaya, katika mapokezi imekuja annahu dhu thalathi darajat, hiyo mimbar ina daraja ngapi? Tatu, kama hii hapa, ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Annahu dhu thalathi darajati, ni yenye daraja tatu. Faqama alaihi, Mtume akasimama juu ya hiyo mimbar. Fakabbara, akapiga takbira. Faqama alaihi, akasimama juu yake. Fakabbara, akapiga takbira. Wakabbara nnasu, wakapiga takbira watu. Waraahu, waliokuwa nyuma yake. Wa huwa, na yeye Mtume, ala almimbar, akiwa juu ya nini? Ya mimbar. Thumma rakaa, akarukuu. Wa huwa alaihi, akiwa juu ya nini? Ya mimbar. Thumma rafaa, kisha akanyanyuka kutoka katika rukuu. Sasa hawezi kusujudu kwenye nini? Kwenye mimbar, kwa sababu mimbar ni ndogo. Fanazala, akateremka, alqahqara, kinyumenyume. Fanazala, akateremka, alqahqara, kinyumenyume, hatta sajada, mpaka akasujudu, fi asli lmimbar, chini ya mimbar. Hatta sajada, mpaka akasujudu, fi asli lmimbar, chini ya mimbar. Thumma ada, kisha akarudi tena. Hii ilikuwa raka ya ngapi? Ya kwanza. Kaswali, karukuu, kanyanyuka, kashuka chini, akasujudu. Raka ya pili akapanda tena kwenye mimbar, akaanza tena kuswalisha. Thumma ada, kisha akarudi tena katika mimbar. Fasanaa fiha, akafanya katika hiyo mimbari, kama fasanaa fiha, akafanya katika hiyo swala yake, kama sanaa, kama alivyofanya, fi rak'ati alula, katika rakaa ya mwanzo. Hatta faragha, mpaka alipomaliza, min akhiri salatihi, mwisho wa swala, mpaka alipomaliza swala yake ya mwisho kabisa. Thumma aqbala ala nnasi, kisha akawaelekea watu. Thumma aqbala ala nnasi, akawaelekea watu. Faqala, akasema, ya ayuha nnasu, enyi watu, inni sana'tu hadha, hakika mimi nimefanya hivi. Inni, hakika mimi, sana'tu hadha, nimefanya hivi. Jambo gani? La kuswali juu ya mimbar. Kwa nini? Litaatamu bi, ili mnifuate. Ile litaatamu kama ilivyokuja innama ju'ila al-imamu liutamma bihi, ili afuate. Kwa hiyo litaatamu bi, ili mnifuate, mniige. Walitaalamu, wanasema asili yake hilo neno ilikuwa walitataalamu, ikaja walitaalamu, na mjifunze swalati, swala yangu. Ndio maana Mtume akaswali juu ya mimbar ili awafundishe watu namna ya kuswali. Kwa unapokuwa shekhe na msikiti wako na mama wako unaona kabisa hawa ni walala hoi, wafundishe swala. Si vibaya siku moja ukamwambia muumini, hebu shekhe pita kidogo uswali hapo tukuone. Utaona maajabu. Kuna mtu mmoja alikwenda kuposa. Alipofika kule ugenini, baba mkwe akamwambia yule bwana, umekuja kuposa? Eh, nimekuja kuposa. Sawa, hebu naomba ukatie udhu pale, bomba lile pale, katie udhu. Ah, kwani ni muda swala? Waambia ah, katie udhu. Jamaa akaenda kutia udhu. Shekhe wa udhu anza mikono, sijui miguu, uso, sijui kichwa. Ah, baba mkwe akajua kabisa pale hakuna kitu pale.